Halmashauri ya Manispaa leo inaungana na halmashauri nyingine nchini katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara kwa kupanda miti ipatayo 7,500 katika maeneo mbalimbali ya taasisi za umma, wananchi na maeneo ya barabara zilizoko mjini. Hii ni katika kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan linaloelekeza sherehe hizi zifanyike kwa kufanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Upandaji na utunzaji wa miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda imekuwa ikitoa hamasa ya upandaji na utunzaji wa miti pamoja na kutoa elimu kwa vikundi vya mazingira na wananchi juu ya maandalizi ya vitalu vya miti, uoteshaji wa miti na upandaji wa miti katika kipindi cha wiki ya kuadhimisha sherehe za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Lengo la kutoa hamasa na elimu ni kuhakikisha elimu ya upandaji na utunzaji wa miti inafika kwa jamii kama wadau muhimu wa mazingira katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, katika kuadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania bara, halmashauri kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu TFS imeandaa jumla ya miche 3,000 ya matunda ambayo itagawiwa kwa wananchi ili wakapande katika maeneo yao kwa lengo la kuboresha afya za wananchi.
Afande mgeni rasmi, katika kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa Tanzania Bara, Wakala wa Huduma za Misitu wilaya Mpanda tumeotesha miche tofauti tofauti kwa lengo la kuigawa bure kwa wananchi. Lengo hasa ni kutunza mazingira na kuboresha afya za wakazi. Kwa mwaka 2023/24 tuliotesha na kugawa jumla ya miche 500,000 ya mbao, matunda, kivuli na mapambo ambayo iligawiwa kwa wananchi na taasisi mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa mwaka wa 2024/25 jumla ya miche 668,000 imeoteshwa na inatarajiwa kugawiwa bure kwa wananchi na taasisi za serikali kwa mkoa wa Katavi.
Katika hali ya kawaida miaka 63 ni mingi, si ndio? Ni umri wa mzee, ni umri wa mtu mzima. Nchi yetu imepita katika mabadiliko tofauti tofauti, lakini pia sote tunashuhudia mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi duniani na hata kwenye nchi yetu na pia kwenye maeneo yetu, hata kwenye wilaya Mpanda tumeweza kuyashuhudia maeneo ambayo hayakuwa na mafuriko, sasa hivi tunapata mafuriko. Maeneo ambayo tulikuwa kuna vitu tulikuwa hatujazoea kuviona, lakini kwenye nchi yetu sasa tunaanza kuvishuhudia. Kwa hiyo hata serikali ilivyoelekeza kwenye maadhimisho haya ya kusherehekea miaka 63 pamoja na shughuli nyingine zote, lakini lazima tupande miti, ni katika kukumbushana umuhimu wa kutunza mazingira yetu ili mazingira yaweze kututunza. Miti ni muhimu sana kwa ustawi wetu, miti ni muhimu sana kwa uhai wetu, na wote tunatambua umuhimu wa kuwa na miti kwenye jamii yetu. Sasa leo hapa tunapanda miti ikiwa ni ishara ya kuendelea kutunza mazingira ili aweze kututunza kwa kipindi cha miaka mingine zaidi ya 63 inayokuja katika nchi yetu. Maelekezo ya viongozi wetu, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa. Kwanza, kila mwananchi lazima apande miti. Tunayo kauli mbiu yetu ya kuhakikisha tunapanda miti, kila mwananchi kupanda miti isiyopungua 5 kwenye mazingira yake na kwenye jamii yake. Na halmashauri, taasisi zinazohusika za serikali, ni lazima mtoe miti kwa ajili ya wananchi wetu ili waweze kupanda hii miti. Tunapoambia wapande miti, tusiwape ugumu wa upatikanaji wa hiyo miti. Halmashauri yapo maelekezo ya kuhakikisha mnapanda miti 1,500,000, lakini na taasisi zote za serikali hasa wale wanaohusika na uhifadhi, ni lazima tupande miti ili wananchi wetu waweze kuipata hiyo miti kwa urahisi. Na hii miti isiishie huku maeneo ya mjini tu, miti ifikishwe mpaka vijijini. Kwa wakurugenzi, ni lazima watendaji wenu wa kata wapate hii miti. Kuna maafisa ugani pia wako huko ili waweze kuifikisha miti kwa wananchi wetu waweze kupanda. Kwa hiyo leo tunafanya hili zoezi hapa mjini, Lakini zoezi hili linapaswa liendelee pia na kwa maeneo ya vijijini.